Lakini vile vile kuwaambia wakuu wa serikali kwamba michezo hii ya kubahatisha isichukuliwe poa, watu wasiichukulie kwamba ni michezo ya pata potea, especially betting. Betting ni mchezo ambao unatumia akili. Hata ukimuuliza bwana anapofanya betting, anafanya analysis. Wanaingia Google, wanaangalia timu zinazocheza, wanaangalia uwezo wa timu, udhaifu wa timu, wapi inacheza, mahala gani na hata time gani wanacheza. Unajua mpira wa miguu unategemea factors nyingi. Sasa hakuna patapotea, lakini kikubwa ni kwamba viongozi wachukulie na wajue kwamba wanaocheza michezo hii wanapata burudani, lakini kwa upande wa serikali ni eneo moja kubwa sana linaloleta kodi. Juzi tulikuwa na mkutano ambao TRA waliutayarisha. TRA wanasema katika mkoa wa Ilala ambapo ndipo kodi zote za gaming zinapopelekwa, makusanyo yao ya mwezi, uelewe kwamba Ilala ni sehemu moja kubwa ambayo makusanyo makubwa sana ya serikali yanafanyika. 10% yanachokikusanya pale inatokana na michezo hii. 10% inayokusanywa pale ya kodi inatokana na michezo hii. Na sisi ni moja kati ya biashara chache zinazolipa kodi kwa wiki na zinazolipa kodi kwa mwezi. Utashangaa ukusikia kwamba kwa mfano kampuni kama SportPesa peke yake kwa mwezi ambao tunakwenda
Naitwa Yusuph Jackson Murimi, natokea Serengeti.
Unaweza kusema umri wako?
Umri wangu ni miaka 29.
Hebu tuambie, siku unapokea taarifa kwamba umeshinda hili gari ulijisikiaje? Kwanza uliamini na ikawaje mpaka ukafika hapa hii leo?
Kiukweli kwa dakika ile napigiwa simu ile sikuamini. Maana ni kweli kwamba matapeli wameshakuwa wengi sana, lakini of course nilivyoona kwenye taarifa ya habari imetangazwa na jina langu limetangazwa, namba yangu nikaiona pale, hapo ndipo nilipoanza kuamini. Na hata niliyemwambia pia wa kwanza hakuamini vile vile. Maana mimi nilichukulia kama mzaha, ila nilipokwisha kuona kwenye taarifa ya habari kiukweli niliamini, na hata walipokuwa wananiambia niwatumie taarifa zangu nilikuwa natuma ili mradi tu nasema basi potelea mbali itakalokuwa na liwe.
Ulipokuwa unapigiwa simu ulikuwa wapi na unafanya shughuli gani?
Mimi ni mfanyakazi ni fundi wa kuchomelea na nilikuwepo kazini. Nipo kampuni moja inaitwa Gourmet Construction kule kule Serengeti. Kwa muda huo nilikuwepo kazini.
Vipi jamaa zako walikwambia, ulivyowaambia waliipokea?
Kiukawaida walipokea tukawa vile vile ambavyo mimi nilipokea. Sio rahisi mtu kuamini. Na hata wale niliowaambia pia hawakuamini. Japo mtu wa kwanza kuiona kwenye taarifa ya habari ndiye aliyekuwa wa kwanza kuamini na akanipigia simu mimi. Akaniambia aisee bana, ni kweli hongera.
Ambaye nani? Na vipi unawaambia nini sasa ambaye hawaiamini amini SportPesa?
SportPesa kiujumla ni kweli inaaminika.
Kwa majina naitwa Ikunda Ngowi, natokea Tigo, ni mtaalamu wa huduma za kidijitali, na leo kama ambavyo SportPesa pamoja na Tigo tuliahidi tutakuwa na mshindi mmoja wa gari mpya amepatikana kutoka Serengeti na ndo aliyeko mbele yetu na ameweza kukabidhiwa zawadi yake. Nachoweza kusema ni napenda kuwashukuru sana wateja wetu wa Tigo kwa vile ambavyo wameweza kuamini ushirika huu baina ya Tigo na SportPesa na wameweza kubashiri. Tumepata washindi 40 wa simu kutoka mikoa tofauti tofauti Tanzania bara na Tanzania visiwani, lakini zaidi tumepata mshindi wetu wa gari kutokea mkoa wa Serengeti. Kwangu ni shukrani, lakini napenda kuendelea kuwahimiza wateja wetu wa Tigo na wale ambao wana bashiri na SportPesa kwamba waendelee kufanya hivyo, kwa sababu bado kuna zawadi nyingine za mamilioni, lakini bado kuna vitu vingine vizuri zaidi ambavyo vinaandaliwa kati ya SportPesa pamoja na Tigo. Niwashukuru sana na nyie kwa kuwa mabalozi wetu, kwa kufikisha taarifa kwa wateja wetu pamoja na watu wengine, lakini zaidi kuwaaminisha Watanzania kwamba kinachofanyika ni
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele.
Kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.